Anasema Rais wa Makonde, hivi ukifunga swala kujikuna mfululizo mgongoni, miguuni inaswihi?
Ni si adabu katika sala, si adabu kwa sababu tumeambiwa na Qur'an tukufu, waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Allah kwa unyenyekevu.
Naam.
Sasa hata kama umesimama mbele ya mkuu wa nchi tu au bosi wako ambaye au mzazi, mtu unayemheshimu, binadamu wa kawaida, ukaanza kujikuna hapa, mara umejikuna pale, mara umeinama huku, wewe utaonekana una adabu kweli? Kwa hiyo mbele ya Allah sawa, kama kuna ulazima wa kujikuna kweli, mtu anawashwa, anaruhusiwa kujikuna, wala haikatazwi na wala haitengui sala.
Naam, naam.
Lakini kuna ile tabia ya mtu sasa mara akakurupuka huku, yani hana utulivu katika sala. Kwenye sala kuna kitu kinaitwa itmainina, ule wanasema utulivu katika sala, ndilo jambo linalofanya sala yako iwe na thamani na iwe na kubuli mbele ya Allah. Lakini kusali kama huko unacheza tu na watoto, mara umejipangusa hapa, mara umejikunguta pale, hii bila shaka haipendezi. Ingawa hatuwezi kusema kwamba sala yako itabatilika, lakini haipendezi mbele ya, si heshima mbele ya Allah, kwa sababu sala unaposimama unasimama mbele ya Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba unaposwali basi ufanye ibada kaannaka tarahu fa in lam tarahu fa innahu yaraka, ni kana kwamba unamuona Allah, na kama yeye umuoni wewe, basi ni kana kwamba uone yeye anakuona, kwamba hapa ninapojikuna kuna wala hapa hapawashi kiasi hicho.
Tarahu.
Basi tujitahidi kusimama kwa unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.